بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: أهل السنة والجماعة أضيفوا إلى السنة لأنهم متمسكون بها، والجماعة لأنهم مجتمعون عليها. أسمى الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، أهل السنة والجماعة ومنسبشوا السنة، أضيفوا إلى السنة ومنسبشوا السنة لأنهم متمسكون بها، sababu wao ni wenye kushikamana na sunna. Waljamaa, na wamenasibishiwa jamaa, liannahum mujtami'una alaiha, sababu wao ni wenye kukusanyika juu ya hiyo jamaa. Ahlu sunna wal jamaa udhifu ila sunna liannahum mutamassikuna biha, wal jamaa ay udhifu ila al jamaa liannahum mujtami'una alaiha. Fa in qulta, ukiuliza, kaifa yuqalu ahlu sunnati wal jamaa liannahum jamaa, fakaifa yudhafu ash-shay'u ila nafsihi. Ukiulizwa vipi wanaitwa ahlu sunna wal jamaa, liannahum jamaa, sababu wao ni jamaa moja, fakaifa yudhafu ash-shay'u ila nafsihi, vipi kitu kinanasibishiwa nafsi yake? Wao ni kundi moja. Fakaifa yudhafu shay'u ila nafsihi, vipi kitu kinasibishiwa nafsi yake? Faljawabu anna al-asla anna kalimata al-jamaa bimaana al-ijtimaa, asli ni kwamba kalima la jamaa maana yake ni ijtimaa, kukusanyika. Fahiya ismu masdarin, hii ni ismu masdar, hiyo jamaa ni ismu masdar. Hadha fil asli, hii ni katika asli, jamaa ni ismu masdar. Thumma nuqilat min hadha al-asli ila alqaumi almujtami'in, kisha ikanukuliwa hiyo jamaa kutoka katika asli hii kwenye watu wenye kukusanyika, ikawa aljamaa bimaana lijtimaa, kukusanyika. Kalimatul jamaa ina maana ijtimaa, fahiya ismu masdarin, kwa hiyo hiyo jamaa ni ismu masdar. Hadha fil asli, thumma nuqilat min hadha al-asli ila alqaumi almujtami'in, kisha ikagurishwa kutoka katika asli hii kwenda kwenye watu wenye kukusanyika. Wa alayhi fayakunu maana ahli sunnati wal jamaa ay ahli sunnati wal ijtimaa, ay ahli sunnati wal ijtimaa, itakuwa maana ahli sunna wal jamaa watu wa sunna na watu wa kukusanyika. Summu ahla sunna liannahum mutamassikuna biha, wameitwa watu wa sunna sababu wao ni wenye kushikamana na sunna. Wasummu ahla aljamaa liannahum mujtami'una alaiha, wameitwa ahlul jamaa kwa sababu wao ni wenye kukusanyika juu ya hiyo jamaa, hawakufarikiana. Qala walihadha lam taftariq hadhihi alfirqa alfirqatu an-najiya kama iftaraqa ahlul bid'a. Kwa hiyo ndio maana kikundi hiki hakikufarikiana. Alfirqatu an-najiya, kikundi hiki hakikufarikiana kama iftaraqa ahlul bid'a, kama walivyofarikiana watu wa bid'a. Qala najidu ahlal bid'a kaljahmiyya mutafarriqin walmu'tazila mutafarriqin والروافض متفرقين وغيرهم من أهل التعطيل متفرقين. Tunapata kwamba watu wa bid'a kama Jahmiya wamefarikiana, Mu'tazila ni wenye kufarikiana, Rawafid wenye kufarikiana, na wengineo katika watu wanaokanusha sifa za Allah, mutafarriqin ni wenye kufarikiana. Lakinna hadhihi alfirqa mujtami'atun ala alhaqi, lakini kikundi hiki cha Ahlus Sunna ni chenye kuwafikiana juu ya haki. Wa in kana qad yahsulu bainahum ikhtilaf, Japokuwa huenda ikapatikana baina yao ikhtilaf, huwa ikapatikana ikhtilaf baina yao, lakini sio iftiraq, sio furqa, kufarikiana, ni ikhtilaf. Qala lakinahu ikhtilafu la yadhurru, hii ni ikhtilafu, lakini hii ni ikhtilafu ambayo haidhuru. Wanafarikiana katika masail far'iyya, lakini ikhtilaf ni tofauti na furqa, ni tofauti na iftiraq. Kuna iftiraq na ikhtilaf. Hasa ahlus sunna wal jamaa hawana iftiraq, wana ikhtilaf, wanakhtalifiana kuhusu masail far'iyya, huyu amefahamu hivi, huyu amefahamu hivi, wanakhtalifiana. Lakini iftiraq na kufarikiana na furqa baina yao, hilo jambo hilo halipo kwa ahlus sunna. Qala wa in kana qad yahsulu bainahum ikhtilaf, japokuwa huwa ikapatikana baina yao ikhtilaf, lakinahu ikhtilafu la yadhurru, lakini hiyo ni ikhtilafu ambayo haidhuru. Wa huwa ikhtilafun la yudhallilu ahaduhum al-akhara bihi, hii ni ikhtilafu ambayo mmoja wao hamfanyi mwenye kupotea mwingine, hamfanyi mwingine ni dhalan, mwenye kupotea. Wamekhtalifiana bila kufanyiana tadhlil, bila yoyote kumfanyia tadhlil mwingine wala kumkufurisha mwingine, hilo halipo kwa Ahlusunna. Ikhtilaf naam ipo, wala yazaluna mukhtalifin illa man rahimahullah walidhalika khalaqahum. Ikhtilaf ipo, sababu ikhtilaf ni tofauti ya fikra, ni tofauti ya akili, huyu amefahamu hivi, huyu amefahamu hivi. Ikhtilaf ipo kwa Ahlusunna, lakini iftiraq na furqa hilo halipo. Lazima wala lakinahu ikhtilafu la yadhurru wa huwa ikhtilafun la yudhallilu ahaduhum al-akhara bihi, hiyo ni ikhtilafu ambayo yoyote katika wao mmoja wao hamfanyi ni mwenye kupotea mwingine. Ay anna sudurahum tattasi'u lahu la yudhallilu ba'dhuhum ba'dhan ka'ali albid'a, vifua vyao vimepanuka kwa jambo la ikhtilafu. La yudhallilu ba'dhuhum ba'dha, hawafanyi wenye kupotea baadhi yao kuwafanya wengine kama ahli albid'a, watu wa bid'a. Hao ni kwamba wamefarikiana kama vikundi hivyo Jahmiya, Mu'tazila, Rawafid, Murji'a, vyote ni vikundi vya bid'a ambavyo vimefarikiana. Idhan fahum mujtami'una ala sunna, kwa hiyo ahlu sunna ni wenye kukusanyika juu ya sunna. Fahum ahlu sunnati wal jamaa, kwa wao ni ahlu sunna, watu wa sunna na watu wa jamaa, kukusanyika juu ya haki. Wa ulima min hadha al-itlaq annahu la yadkhulu fihim man khalafahum fi tariqatihim, imejulikana katika jina hili kwamba haingii katika ahlu sunna yule mwenye kuwa khalifa ahlu sunna katika njia. Wa ulima min hadha al-itlaq annahu la yadkhulu fihim man khalafahum fi tariqatihim, imejulikana kwa jina hili la ahlu sunna wal jamaa kwamba haingii katika ahlu sunna mwenye kuwa khalif katika njia yao hii. Fal ashaira mathalan wal maturidiyya la yu'adduna min ahli sunnati wal jamaa, ashaira kwa mfano na maturidiyya hawa hawahesabiwi kwamba ni katika ahlu sunna wal jamaa, liannahum mukhalifun lima kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu fi ijra'i sifati llah ala haqiqatiha. Nasema kwa sababu hawa ashaira na maturidia wao ni wenye kukhalifu yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hawa na khalif itikadi na njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake fi ijra'i sifati llahi subhanahu wa ta'ala ala haqiqatiha, katika kupitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uhakika wake na uhalisia wake. Kwa hiyo hawa wanafanya ta'wil, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanazibadilisha maana yake sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa Ashaira na Maturidia na wengineo ambao ni muawilin. Walihadha yukhti'u man yaqulu inna ahla sunnati wal jamaa thalatha. Kwa hiyo kwa hili anakosea anayesema kwamba ahlu sunna wal jamaa ni vikundi vitatu, salafiyun wa ash'ariyun wa maturidiyun, fahadha khata. Walihadha yukhti'u man yaqulu inna ahla sunnati wal jamaa thalatha, anakosea anayesema kwamba ahlu sunna wal jamaa ni vikundi vitatu, salafiyun na ash'ariyun na maturidiyun, fahadha khata, hili ni kosa, hili ni kosa. Naqulu kaifa yakunu aljami'u ahla sunna au ahla sunna wa hum mukhtalifun, vipi wote hao watakuwa ni ahlu sunna wakati wamekhtalifiana hao wakafarikiana kabisa? Famadha ba'da alhaqi illa aldhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Hawa ash'ariyun huwezi ukawaingiza katika ahlu sunna wal jamaa, maturidiyun huwezi ukawaingiza katika ahlu sunna wal jamaa, kwa sababu hawa wanafanya tawil na kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika wake. Hawa wanazifanyia tawil sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa baadhi tu. Wa kaifa yakununa ahla sunna au ahla sunna wa kullu wahidin yaruddu ala al-akhar, vipi hawa watakuwa ni ahlu sunna na kila mmoja anamrudi mwingine, au ash'ariyun na maturidiyun? Hadha la yumkinu, hii haiwezekani, illa idha amkana aljamu baina aldiddaini fana'am, hili haliwezekani isipokuwa ikiwezekana kukusanya baina ya vinyume viwili. Hili haliwezekani isipokuwa ikiwezekana kukusanya baina ya vinyume viwili, hapo fanaam, hapo ndiyo itawezekana hawa kuwaingiza katika ahlu sunna wal jamaa, ash'ariyun na maturidiyun. Lakini haiwezekani kukusanya baina ya vinyume viwili. Huwezi ukasema huu ni usiku na ni mchana, haiwezekani hiyo, usiku na mchana haiwezekani kwamba huu sasa hivi ni usiku na ni mchana sasa hivi, ni vinyume viwili. Asema haiwezekani hivyo isipokuwa ikiwezekana kukusanya baina ya vinyume viwili, fanaam, hapo itawezekana. Ina maana kwamba ni mustahil, ni mustahil. Wa illa, vinginevyo, fala shakka anna ahadahum wahdahu huwa sahibu sunna. Kama haiwezekani kukusanya baina ya vinyume viwili, basi hapana shaka kwamba mmoja wao peke yake ndiyo mtu wa sunna. Faman huwa ala sha'riya, huyo mmoja ni yupi? Ni la sha'riya am al-maturidiyya am salafiyya? Naqulu man wafaqa sunna fahuwa sahibu sunna wa man khalafa sunna falaysa bisahibi sunna. Tunasema mwenye kuwafiki sunna katika vikundi hivyo vitatu, huyo ndiyo mtu wa sunna, na mwenye kukhalif sunna huyo si mtu wa sunna. Fanahnu naqulu as-salafu hum ahlu sunnati wal jamaa, salaf ndio watu wa sunna na jamaa. Wala yasduqu alwasfu ala ghairihim abada, haifai sifa hiyo kwa wengineo kabisa. La, wala yasduqu alwasfu ala ghairihim abada, haifai sifa hiyo ya ahlusunna wal jamaa kwa wengineo milele. Walkalimatu tu'tabaru bimaaniha, na matamshi yanazingatiwa kwa maana yake. Linandhura kaifa nusammi man khalafa sunna ahla sunna, tuangalie vipi tutawaita wenye kukhalif sunna kwamba ni watu wa sunna. Tutawaita vipi hao? Hatuwezi kuwaita watu wa sunna kwa sababu wana khalif sunna. La yumkin, haiwezekani kuitwa hao ni ahlu sunna. Wa kaifa yumkinu an naqula an thalathi tawaifa mukhtalifa innahum mujtami'un, vipi itawezekana kusema vikundi hivyo vitatu vyenye kukhtalifiana na kufarikiana kwamba ni mujtami'un, ni venye kuwafikiana? Fa aina alijtimaa, iko wapi hiyo ijtimaa? Fa ahlu sunnati wal jamaa humu salafu mu'taqadan hatta almutaakhir ila yaumi alqiyama.
Sheikh Ibn Uthaymeen maneno yake katika Sharh al-Wasitiyya yaqul fa ahlu sunnati wal jamaa humu salafu mu'taqadan, ahlu sunna wal jamaa ni hao salaf kwa itikadi, watu wema waliotangulia, mu'taqadan, kwa itikadi zao, hao ndio ahlu sunna wal jamaa, hata almutaakhir, mpaka aliyekuja mwisho, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Man kana ala tariqati nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi fa innahu salafi, aliyekuwa katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, huyo ni salafi, mwenye kujinasibisha na hao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo al-Ash'ira wal-Maturidiyya na wengineo hawa si katika ahlus sunnati wal jamaa kabisa, sababu hawana sunna wanaoifuata, hawana jamaa, wao wameliwacha jamaa la Waislamu wakaanzisha vikundi vyao. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah fi Minhaj as-Sunna wa madhhabu ahli as-sunnati wal jamaa madhhabun qadimun ma'rufun qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa wa Malikan والشافعية وأحمد. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Minhaji Sunna anasema madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa ni madhehebu ya zamani yenye kujulikana kabla ya Allah kumuumba Abu Hanifa na Malik na Shafi'i na Ahmad. Wa madhhabu Ahli Sunnati wal Jamaa madhhabun qadimun ma'rufun qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa wa Malikan والشافعية وأحمد. Madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa ni madhehebu ya zamani na ni yenye kujulikana kabla ya Allah kumuumba alimamu Abu Hanifa na Imam Malik na Imam Shafi'i na Imam Ahmad. Wale wanaosema hii ni salafia jadida, hii haya madhehebu ya ni salafia jadida. Salafia jadida iko wapi? Haya ni madhehebu ya zamani, yapo katika Qur'ani na sunna, hadithi za Mtume sallam, kabla ya Allah kumuumba Abu Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad. Fa innahu madhhabu sahaba alladhina talaqawhu an nabiyihim, hii ni madhehebu ya masahaba walioipokea kwa mtume wao. Ni madhehebu ya sahaba walioipokea kwa mtume wao, ndiye aliyewafundisha, na ipo madhehebu hii katika Quran tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala amefundisha jambo hili na kulilingania jambo hili la kuwafuata hawa mtume na masahaba wake katika kila jambo la dini. Waman khalafa dhalika kana mubtadi'an inda ahli sunnah wal jamaa, mwenye kukhalifu madhehebu hii ni mzushi kwa ahli sunna wal jamaa. Hapa ndipo wanapoingia mahizbi wote kwamba ni wazushi, sababu wanakhalif manhaji hii, madhehebu hii ambayo ni ya zamani, madhehebu iliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio mwanzilishi wake. Madhehebu hii haikuanzishwa na Sheikhul Islam wala nani, imeanzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi tulizozisoma huko nyuma. Kwa hiyo mwenye kukhalifu hii ni mzushi kwa ahlus sunnati wal jamaa. Fa innahum muttafiqun ala anna ijma'a as-sahaba hujja, kwani wao ni wenye kuwafikiana kwamba ijmai, itifaki ya masahaba ni hujja, na masahaba wote wamewafikiana katika madhehebu hii. Itifaki ya masahaba ni hujja, maneno ya masahaba ni hujja yasipopingwa au yasipopinga Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ahlu sunna muttafiqun ala anna ijma'a as-sahaba hujja wa mutanazi'una fi ijma'i man ba'dahum, na wenye kukhtalifiana katika ijma'i ya walio baada yao al-khalaf. Hapa ndio wana ikhtilafu kwamba je, ijma' ya waliokuja baada ya hawa salaf pia ni hujja? Lakini hawakukhtalifiana katika ijma' ya masahaba, bal muttafiqun, ni wenye kuwafikiana kwamba ijma'u sahaba ni hujja katika dini. Wa amma nisbatu madhhabi Ahli sunna wal jamaa ila al-Imam Ahmad rahimahullah faqad bayyana sababaha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Minhaj as-Sunnah. Ama kunasibishwa madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa, kunasibishiwa Imamu Ahmad rahimahullah, hii amebainisha sababu yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaji Sunna. Faqal wa Ahmad ibn Hanbal wa in kana qad ishtahara bi imamati sunna was-sabr fi al-mihna falaysa dhalika li'annahu farada biqawlin au ibtada'a qawlan. Anasema Sheikhul Islam, na Ahmad ibn Hanbal hata kama ametangaa kwa uongozi wa sunna na kusubiri katika mtihani ule aliyopata mtihani wa khalqul Quran, falaysa dhalika li'annahu farada biqawlin au ibtada'a qawlan, si hilo kwamba yeye amejitenga kwa kauli fulani au amezusha kauli fulani katika madhehebu hii, bal lianna sunnata allati kanat mawjuda ma'rufatan qablahu alimaha wa daa ilaiha, bal ni kwamba ile sunna iliyokuwa ipo, lianna sunnata allati kanat mawjuda, sababu ile sunna iliyokuwepo ma'rufatan qablahu, iliyo yenye kujulikana kabla yake, alimaha, ye alijua, wadaa ilaiha, na akailingania, alijua sunna hiyo na akailingania, wasabara ala man imtahanahu liyufariqaha, na akasubiri kwa yule aliyemtia katika mtihani ili aiwache sunna hiyo. Si kwamba alianzisha jambo jipya alimamu Ahmad kwamba kupinga ile khalqul Quran, si kwamba ni jambo jipya alilianzisha alimamu Ahmad, hapana, hakuanzisha kauli yake, ni madhehebu ilikuwepo, ilikuwa inajulikana kabla yake, lakini yeye alijua na kuilingania na akasubiri juu ya sunna hiyo. Wakana al-a'immatu qablahu qad matu qabla al-mihna, walikuwa maimamu kabla yake walikufa kabla ya mtihani huo aliopata Imamu Ahmad, na walikuwa katika akida ile ile ya kwamba Qur'ani haikuumbwa. Kwa yeye alipata mtihani wakati ule wa khalifa yule alikuwa ni Mu'tazil, ana itikadi ya i'tizal kwamba Qur'ani imeumbwa. Akapata mtihani huo Imamu Ahmad alipoulizwa akasema hapana, Qur'ani haijaumbwa, Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa Qur'ani. Ndio akapata mtihani huo akatiwa ndani alimamu Ahmad, lakini alisubiri mtihani huo, wala hakubabaika wala hakufanya lolote, akasubiri mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamfariji na mtihani ule bila kukubali itikadi yao ya kiitizal kwamba eti Qur'ani imeumbwa. Hakukubali kabisa, wakamwadhibu wakamtia ndani, hakukubali. Kwa hiyo Imam Ahmad si kwamba alianzisha yeye, ile ilikuwepo kabla yake, yeye aliisubiri akailingania hiyo akida hiyo ya kwamba Qur'ani haikuumbwa. Falamma waqa'at mihnatu al-jahmiyya nufati as-sifat fi awail al-mi'ati ath-thalitha ala ahdi al-Ma'mun wa akhihi al-Mu'tasim thumma al-Wathiq wa da'u an-nasa ila at-tajahhumi wa ibtali sifati Allah ta'ala. Ilipotokea mtihani huo wa Jahmiya, Jahmiya ni nufati sifat, wenye kukanusha sifa za Allah, wanaitwa Jahmiya, ashabu Jahm ibn Safwan. Hawa wanakanusha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ilipotokea mtihani wa Jahmiya, hawa wenye kupinga na kukanusha sifa za Allah, fi awailil mi'ati thalitha, katika mwanzo wa mwaka wa 300 min alhijra, ala ahdi al-Ma'mun wa akhihi al-Mu'tasim thumma al-Wathiq, katika zama za huyo al-Khalifa Ma'mun na ndugu yake al-Mu'tasim, kisha ndugu yake al-Wathiq. Wada'u an-nasa ila at-tahajjum ila at-tajahum, wakawalingania watu kwenye hii Jahamia, wa ibtali sifati llahi ta'ala, wakawalingania watu kubatilisha sifa za Allah mtukufu. Wa huwa almadhhabu alladhi dhahaba ilayhi mutaakhiru rafidha, hii ni madhehebu ambayo Walikwenda nayo wale waliokuja nyuma katika hawa Rafidha Mashia, pia walishika itikadi hii. Wakanu qad adkhalu ma'ahum man adkhaluhu min wulati al-umur, wakawaingiza pamoja nao hao waliowaingiza katika viongozi, ndio hao kina Al-Mu'tasim, kina Al-Ma'mun, wakawaingiza katika itikadi hiyo mbaya. Falam yuwafiqhum ahlu sunna, hawakuwawafiki hao ahlu sunna, hatta haddadu ba'dahum bilqatli wa qayyadu ba'dahum, mpaka wakawahadidu, wakawatisha baadhi yao kuwaua, wengine wakawafunga. Waaqabuhum, na wakawaadhibu. Wa akhadhuhum birrahba warraghba, wakawachukua kwa rahba, yani vitisho, warraghba, yani rahba kama watapinga itikadi hii, kama wataipinga basi ni kuwatisha na kuwaadhibu. Warraghba, na kuwapendekesha na kuwafanyia mambo mazuri kama watathibitisha itikadi yao hiyo mbaya. Wathabata al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ala dhalika al-amri hatta habasuhu mudda, lakini Imamu Ahmad akathubutu bila kubabaika. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal akathubutu juu ya jambo hilo mpaka wakamfunga muda mrefu. Thumma talabu ashabahum limunadharatihi fanqata'u ma'ahu fil munadhara yawman ba'da yawmin, kisha wakawataka wale wafuasi wao. Thumma talabu ashabahum, wakawataka wafuasi wao limunadharatihi, kumjadili, kumfanyia munadhara na mujadala alimamu Ahmad. Fanqata'u ma'ahu fil munadhara yawman ba'da yawmin, yani wakatawakaf, wakakatika pamoja naye katika munadhara siku baada ya siku. Lakini Imamu Ahmad hakubabaika, akathubutu juu ya akida hii ya kwamba Qur'ani haikuumbwa, na akawatolea dalili mbalimbali katika nususi za Qur'ani na Sunna bila kubabaika. Thumma qal, kisha akasema, man huwa Sheikhul Islam katika Misbahi, katika Minhaji Sunna, thumma sarat hadhihi al-umuru sababan fil bahthi an masaili sifat, kisha akawa mambo haya ni sababu ya kufanya bahthi na kupekua pekua masala haya ya sifa za Allah, wa ma fiha minan nusus wal adilla, na zilizomo ndani yake katika nusus na dalili, washubuhati min janibai almuthbita wanufat, kutokana na pande mbili za wenye kuthibitisha na wenye kukanusha. Wasannafa an-nasu fi dhalika musannafat, watu wakatunga katika mambo hayo vitabu vingi vilivyotungwa kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Ahmad wa ghayruhu min ulama'i sunna wal hadith ma zalu ya'rifuna fasada madhhabi ar-rawafidhi wal khawariji wal qadariyya wal jahmiyya wal murji'a. Al-Imamu Ahmad na wengineo katika maulama wa sunna na hadith wakaendelea kujua ufisadi wa madhehebu ya Rawafidh, Mashia na Khawarij na Al-Qadariyya na Al-Jahmiyya na Al-Murji'a. Wakawa wanatunga vitabu kuelezea ufisadi wa madhehebu ya vikundi hivi ambavyo ndio msingi wa watu wa bid'a. Walakin bisababi al-mihna kathura al-kalamu wa rafa'a Allahu qadra hadha al-imam, lakini kwa sababu ya mtihani huo maneno yakawa mengi na Allah subhanahu wa ta'ala akainua cheo cha Imamu Ahmad, fasara imaman min a'immati sunnah wa alaman min a'lamiha, akawa ni kiongozi katika viongozi wa sunna na alam, bendera katika bendera za sunna alimamu Ahmad, liqiyamihi bi'ilamiha wa idhhariha wa ittilaiha ala nususiha wa athariha, kwa sababu ya kusimama kwake kuifahamisha iti sunna, kuifahamisha sunna na kuidhihirisha sunna, wattilaihi ala nususihi ala nususiha wa athariha, na ujuzi wake kujua nususi za sunna na athari zake, wa bayanihi li khafiyi asrariha, na kuweka wazi kwake yale yaliyojificha katika siri zake. Aqida hiyo Sunna kwa maana ya aqida hiyo ya kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Imam Ahmad alisimama kidete kuthibitisha aqida hii ya kwamba Qur'ani haikuumbwa, ndipo akajulikana akawa ni mashuhur na kupewa uimam katika aimmati sunna kwa sababu ya kusubiri na subra yake na adhabu na mtihani huo aliopata wa kutiwa ndani na kufungwa na hawa viongozi waliokuwepo katika zama hizo. La li'annahu ahdatha maqalatan au ibtada'a rayan, si kwamba yeye alizusha maneno fulani au alizusha rai fulani katika manhaji hii, hapana. Walihadha qala ba'dhu shuyukh al-Maghrib المذهب لمالك والشافعي والظهور لأحمد. Madhehebu haya ni ya Imam Malik na Imam Shafi'i na kudhihiri ni kwa Ahmad, yeye ndio aliodhihirisha, yeye ndio aliodhihirisha akida hii na nini. Yani anna madhahib al-a'imma fil usuli madhhabun wahid, anamaanisha kwamba madhehebu ya maimamu wote hawa wanne katika misingi ni madhehebu moja, wa huwa kama qala, na hiyo ni kama hivyo alivyosema, ni hivyo hivyo. Madhehebu hii ni moja kwa maimamu wote wanne, isipokuwa ilidhihiri zaidi na kutangaa zaidi katika asri ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ndio akaitwa Imamu Sunnati al-Mubajjal. Falimamu Ahmad rahimahullah wal a'immatu qablahu lam ya'tu bijadidin rahimahumullah. Walimamu Ahmad rahimahullah na maimamu wengine kabla yake hawakuleta jambo jipya, Allah warahamu. Walakinnahum ala ma kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini wao walikuwa juu ya manhaji ile ile waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasahabatu radhiyallahu anhum kanu ala ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na masahaba nao walikuwa katika manhaji aliyokuwa nayo mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna upya, hakuna salafia jadida hapa, hakuna salafia jadida. Fa ahlus sunnati wal jamaa udhifu ila sunna liannahum mutamassikuna biha. Kwa hiyo ahlus sunna wal jamaa wamenasibishiwa sunna kwa sababu ni wenye kushikamana na sunna. Wal jamaa wamenasibishiwa jamaa liannahum mujtami'una alaiha, sababu wao ni wenye kukusanyika juu ya hiyo jamaa. Dauna alaiha, wanalingania jamaa. Sabiruna ala aladha fiha, ni wenye kusubiri maudhi katika hiyo jamaa. Sabiruna ala aladha fiha, ahlu sunna wenye kusubiri maudhi katika hiyo sunna na katika hiyo jamaa. Wallahu a'lam. Sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.